Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya 15 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo yanatuambia kwamba ni vyema tusaidiane katika maisha yetu. Mara nyingi tunadhania kwamba tunajiweza kwa sababu tuko na pesa, uko na familia, uko na watoto, uko na mume, uko na mke, lakini unasahau ya kwamba hii maisha yetu tu katika safari, na wakati wowote unaweza kupungukiwa, wakati wowote unaweza kukosa. Na wakati ambao tunagundua hayo, tunajua tunahitaji kila mmoja wetu, na wale ambao unawahitaji sio watu wa familia ama watu wa ukoo, lakini hata watu ambao hawajui wanaweza kukusaidia katika maisha yako. Watu wa familia wanaweza kukosa kukusaidia, lakini usaidiwe na mtu ambaye si wa familia. Ndugu zangu, tunaombwa leo tuweze kuwa jirani wema kwa kila mmoja wetu. Na somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 10 hadi 14. Na katika somo hili tunaona kwamba Musa aligundua kwamba hataweza kuingia katika nchi ya ahadi, na hivyo akaanza kuwahimiza na kuwapatia wana wa Israeli maagizo, akawaambia kwamba watafute sauti ya Mungu na waweze kuisikia, na hivyo hivyo waweze kushika sheria za Mungu. Na akawakumbusha sheria za Mungu asiko kule juu mbinguni, sehemu ambapo wataanza kutumana, ama upande ule mwingine wa bahari, sehemu lazima wafuke bahari. Lakini akawaambia sheria ya Mungu i ndani ya mioyo yao, wanajua kile chema cha kufanya na yale mabaya ambao hawapaswi kuyafanya. Kwa hivyo akawahimiza kwamba ni vyema waweze kushika hizo sheria za Mungu ndio wafike katika nchi ya ahadi. Ndugu zangu, mimi na wewe tuko katika safari, tunahitaji sauti ya Mungu, tunahitaji sheria zake. Na sisi ni vyema tujue kwamba Mungu hayuko mbali na sisi, ati yuko karibu nasi. Baraka za Mungu ziko karibu na wewe, upendo wa Mungu uko karibu na wewe, vile vile neema za Mungu ziko karibu na wewe, msamaha wake uko karibu na wewe, uponyaji wake uko karibu na wewe. Fungua macho, usianze kuutafuta mbali, ni hapo hapo ulipo ndio kuna uwepo wa Mungu, na kama utaweza kumgundua na kusikia sauti yake, ataweza kubariki. Usifunge macho, ona neema za Mungu zikiwa karibu na wewe na utaweza kubarikiwa. Na hivyo hivyo somo letu la pili inatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya kwanza aya ya 15 hadi 20, na inazungumzia kuhusu umungu wa Yesu Kristo. Tunaambiwa kwamba yeye tangu mwanzo kulipitia kwake vitu vyote viliumbwa vya mbinguni na duniani, na yeye ndiye kichwa cha kanisa mwanzo na mwisho. Kwake tunapata kila kitu. Ndugu zangu, bila Yesu Kristo katika maisha yetu tumepotea. Mwone Yesu Kristo katika familia yako, atakuanzishia hiyo familia na kukumalizia. Mwone Yesu Kristo katika mahangaiko yako, katika shida zako, kwa sababu kupitia kwake tunapata uzima na uhai. Bila Yesu Kristo hautaweza kustahimili. Bila Yesu Kristo hautaweza kushinda ibilisi. Bila Yesu Kristo hautaweza kumshinda shetani. Bila Yesu Kristo hautaweza kushinda katika mawazo. Bila Yesu Kristo familia haiwezi kusimama. Mwone Yesu Kristo akiwa katikati ya kile chote ambacho unakifanya, ukijua kwamba yeye ndiye mwanzo wa kile kilicho chema. Mkabidhi yale yote ambayo unayafanya, na ataweza kukuinua na ataweza kukubariki. Na ndiposa tunasema katika Injili yetu ya Msabuli anatuambia kwamba enyi mtafutao Mungu na mioyo yenu iuishwe. Kila anayeomba Mungu, Mungu ataweza kumtendea na kumjibu katika fadhila yake. Ee Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Bila Yesu Kristo hatutaweza, lakini ako karibu kutujibia kile chote ambacho tunamwomba. Na injili yetu ya leo inatoka katika mwinjili Luka sura ya 10 aya ya 25 hadi 37, na ni kuhusu Msamaria mwema. Mwanasheria anataka kujua jirani ni nani, na vile vile anataka kujua ni kitu gani ambacho anapaswa kukifanya ndio apate uzima wa milele.
Ni vyema hata na sisi mara nyingi tunajiuliza maswali hayo. Utafanyaje ndio uweze kupata uzima wa milele? Utafanyaje ndio watu waweze kupenda? Utafanyaje ndio uweze kupata neema za Mungu? Kwa hivyo huyu mwanasheria aliuliza swala nzuri, lakini tunaona Yesu anamjibu kupitia kwa hadithi ya huyu Msamaria. Na katika hadithi hili tunaona ni jinsi gani ya kuweza kuishi kama Wakristo. Ni njia gani ambayo tunapaswa kuishi kama Wakristo. Na tunaona katika hadithi kuna watu wanne wa muhimu kufahamu. Kuna huyu kuhani, kuna huyu Mlawi, na vile vile kuna huyu Msamaria, na kuna huyu ambaye aliumizwa na hawa wanyang'anyi. Na katika hali hii hatupaswi hata kuanza kulalamikia huyu kuhani ama kumlaumu huyu Mlawi, kwa sababu katika sheria hawakuwa wanapaswa kushika damu wakati ambao walikuwa wanaenda hekaluni, kwa sababu angeweza kujitia najisi waweze kutoa sadaka. Kwa hivyo wao walifanya vile sheria ilivyokuwa, lakini hapa hatuangalii sheria na hapa hatuangalii desturi, ama hatuanzi kuangalia kwa nini huyu mwivi huyu mtu alikuwa amepigwa. Hatuangalii hilo, lakini kuna swala la kufaka kufahamu ya kwamba inahusu kutendeana mema katika maisha yetu. Katika hadithi hii kuna mambo muhimu ya kujua. Jambo la kwanza ni hii barabara ambaye huyu mtu alikuwa anaipitia. Tunaweza kusema ni barabara ya maisha yetu. Hapa duniani tuko katika safari. Kwa hivyo tuko katika barabara na tunaandamana. Lakini katika barabara hii kuna wanyang'anyi, kuna wale watu ambao wanatufisia, kuna wale watu ambao wako pale kando kati na hisi hao watu ni akina nani? Shida zetu, mahangaiko, shetani, ibilisi, watu wanakutukana, watu wanakudharau, mke wako anakufanyia mabaya, mume wako anakufanyia vibaya, watoto wanakufanyia vibaya. Kwa hivyo kuna wanyang'anyi wengi ambao katika barabara ambao wanatusumbua kiakili, kimawazo, kimioyo. Saa zingine hata wanakuharibia ndoa, saa zingine wanakuharibia mume na mke. Na hivyo hivyo kuna kuhani na kuna Mlawi. Hawa ni watu wa karibu. Hawa ni wale watu ambao tunaweza sema kwamba walikuwa watu wanadhania kwamba ni wazuri sana, na hivyo tunaweza sema ni watu wa familia, watu wa ukoo, baba, mama, watoto, shemase, shangazi, hao watu ambao ni wa ukoo, watu wa damu yetu. Mara nyingi ukiangalia katika maisha ni wale ambao unatarajia wakusaidia, lakini wanakosa kusaidia. Uko na shida, unataka baba akusaidie, akusaidii, mama akusaidii, kaka akusaidii, dada akusaidii. Unasubiria watu wa damu yako akusaidii, wanakosa kusaidia. Alafu kuna huyu Msamaria, ni wale watu hata hatuwajui. Hata ukiangalia mara nyingi wale watu ambao wamekusaidia saa hizi ukafika pale ambapo umefika, ni wale watu hata hawakujui, ni wale watu ambao hata wana uko na wewe, lakini wamekusaidia. Kwa hivyo katika maisha ama katika safari yetu, tunaenda katika safari ya imani, katika kazi, katika ndoa, lakini unakuta watu ambao wanakusaidia hata ni wale ambao hawajui, ni wale ambao hata hawakufahamu. Na katika tafakari hii tunaona kwamba kuna kitu ambacho tunapaswa kujiuliza. Je, ni mara ngapi ambao sisi wenyewe tumekuwa kama wanyang'anyi? Ni watu wangapi ambao umewaharibia maisha yao hapa duniani? Ni watu ambao umewakosea, watu wangapi ambao umewakosesha amani? Ni watu ambao umewaharibia ndoa yao? Ni watu wangapi ambao umeweza kuwafukuza katika sehemu zao za kazi? Ni watu wangapi saa hizi wamekufa kwa sababu yako? Kwa sababu badala ya kuwasaidia katika barabara, hapa barabarani, wewe ni kama mnyang'anyi, kazi yao ni kuwapora. Unawapora imani, unawapora furaha, unawapora katika familia, umewaharibia kila kitu. Ni watu wangapi? Alafu ujiulize, ni watu wangapi ambao umeweza unaona katika shida na unaweza kuwapita. Unapita kule kando, hata hutaki stori zao, hata hutaki kuwasikiza, hata hutaki kuwasaidia. Watu wanatarajia wasaidie, lakini hata una haja na wao. Watu wanahitaji waombee, hata una haja na wao. Wewe unapita kule nje, unawajua, lakini unawapita tu. Ama wengine wanajua kwamba kuna uwezo wa kuwasaidia, lakini umekosa kuwasaidia. Uko na fedha unakosa, unajua kuomba umekosa kuwaombea. Uko na akili timamu unaweza kuongoza katika mawaidha unakosa.
Na sio kwamba hauna hujui kile cha kufanya, unajua. Alafu ujiulize ni watu wangapi ambao umewasaidia katika maisha yao. Kuna watu wengi ambao wanahitaji. Wewe uko na uwezo lakini unakosa. Mara saa zingine uko na nguvu na umeshindwa kuwasaidia. Sio kwa sababu huwezi, lakini tu utaki, saa zingine utaki. Ama ni wangapi ambao umewasaidia? Ni wale ambao unawajua ama ni wale ambao wajui? Kwa sababu usisahau wote tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Tunakumbushwa kwamba ni vizuri tusaidiane katika maisha yetu, hata wale ambao wajui uwasaidie, na hata wale ambao mko na ukoo uwasaidie, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ameweza kutusaidia katika maisha yetu. Tusikae katika ulimwengu kama wanyang'anyi, tusikae kama hao, tusiishi kama Walawi, vile huyu Mlawi alivyofanya ama vile huyu kuhani alivyofanya. Sio lazima tusaidiane kwa sababu tumetoka katika sehemu moja, ama ni watu wa ukoo, ama ni watu ambao unawajua ndio wakusaidia baadaye. Hapana, tusaidiane wote kwa sababu tunapaswa kusaidiana. Mungu ametuonyesha mfano wa kutenda mema. Tenda mema, nenda zako. Jua kila mtu ni jirani yako, msaidie, mtendee mema. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Baba, tunakushukuru kwa baraka nyingi ambazo umetujalia. Tunakuomba tupatie moyo wa kusaidiana, na sio lazima tusaidiane kwa sababu sisi ni watu wa ukoo ama damu moja, lakini tusaidiane kwa sababu umetuumba katika sura na mfano wako. Na tuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare, ili tukue pamoja katika Living Word Homilies.
Majeraha yetu. Ni chemchemi